Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Karibu sana mtazamaji kwa channel ya Kapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kwa watch our next episode. Of course, hii ndio channel ambayo inakuletea habari kabisa kwa mara ya kwanza. Na kuna mkazi wa Mombasa ambaye amepeana sifa kedekede kwa Mama Zamzam ambaye ni women rep na Bedzimba ambaye ni mbunge kwa kuandaa michezo ama tournament ambazo zilifanyika hapo nyuma na ambapo mkazi huyo amesema alikuwa amepatiwa jukumu hilo na likaenda sawa kabisa na akamkashifu vikali mbunge ambaye ni Walikoni ambaye ni Mishi Mboko ya kuwa yeye siasa yake kufikia sasa basi ni siasa ya chuki ambayo inasababishwa na mkazi mwingine wa Mombasa ambaye anaitwa Totos, ambaye Totos anasema yeye ndo anatia uchochezi kwa Mishi Mboko ndio haribu siasa zake ama awe anaangalia mambo ya Bedzimba na Mama Zamzam na hafanyi kazi yake vile inavyofaa. Hii hapa video nimekuwekea ya mkazi huyo akiongelea kuhusiana na swala hilo, na kabla hujamaliza, tafadhali na kuomba usubscribe kama huja subscribe na ushare na ulike na ucomment pale kwa comment section kuhusiana na mjadala huu.
Mimi nataka nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Zamzam, Mheshimiwa Rashid Bedzimba kwa ile support waliotupa katika wa 7th edition Mama Zamzam Championship. Kusema la kweli, naita 7th edition maana yake kikombe tulikianza kabla mama awe women rep. Tumekuwa tukicheza tournament kwa shilingi 10,000, 5,000, hata saa zingine tunatoa mipira tuna vikombe bila pesa. Lakini akaniahidi atakapokuwa women rep tutafanya bombshell. Na namshukuru sana Mheshimiwa Bedzimba, kwani mama aliweza kutueleza kwamba umemsaidia pakubwa na kutoa zile zawadi. Kitu kingine nataka nishukuru wachezaji wote, tulifanya kwa njia ya kipekee. Mama alifahamisha kwa mara ya kwanza anataka tukae chini na wachezaji wote. We had over 32 teams, tulikaa chini tukaongea about empowerment. Very soon tutaenda kutoa ngafu. Mheshimiwa Bedzimba ataenda kutoa miradi ya matanki, cherehani pamoja na car washing machine akiwa na Mama Zamzam. Tuweze kuempower teams ili gharama ya mpira ipate kuimarika. Maana hizi team they go deep into their pocket, wanaweza kuingia katika mfano kulipa referee, participants fee na transport. So Mama Zamzam kupitia kile kikao tulikuwa naye na wachezaji wote ni kwamba timu zitoe certificate tuweze kuziempower. It will not be about pricing cash prize na jezi. Very soon we are going to change our tactics as a women rep na Mheshimiwa Bedzimba tumesema timu za Kisauni zitaenda kutoa certificate na kila timu ipate kupata mradi. Lakini nataka nitoe onyo kali kwa huyu msichana anaitwa Toto. You are becoming too much. Mitandao unasema kwamba Nur alikuja pale akamsaidia Mama Zamzam na pesa. Mimi nataka kusema mimi ndio niliandaa hiyo tournament kwa niaba ya Mama Zamzam. Mheshimiwa Nur alikuja pale akakaa kando kama chairman wa Mama Ngina Drive. Nilipomuona mimi nikasema huyu mzee namtambua, maanake ana cheo chake kule Mama Ngina. Nikamwambia tafadhali njoo kaa, na nikamshauri mama, mama akaniambia ni sawa, acha aje, maanake ni mtu mzima na kusema kweli anamjua. Watu hawana chuki. Hizi fikra zako za kitoto, na namwomba Bwana Nur hii clip imfikie. Mchukulie hatua Totos, achukuliwe hatua, aende akiri aseme ni wapi wewe ulimsaidia mama na pesa ile tournament. Nuru just came by himself. Mimi ndo nilimuomba Mama Zamzam akae pale na Mama Zamzam akamruhusu na akamwambia njoo nisaidie kutoa zawadi. Bedzimba mwenyewe mama alikiri na mdomo wake kwamba alimsaidia zaidi ya 100,000 katika ile awadi. Mimi nataka nikushukuru sana Bedzimba, nataka nikushukuru sana na sana. Na Mheshimiwa Mama Zamzam, nataka nikutoa asante zangu za moyo wangu wote. Kile ulichokifanya for the first time we sat down, chini ya Bedzimba na wewe na mwakilishi wako wa Bedzimba aliyokuwa pale, tukadiscuss kwamba timu zitaenda kufanya miradi, si kucheza mpira peke yake. I will work on that, nitahakikisha kwamba kitu imetimia. Nasema ni asante, na nataka nimwambie Totos, huwezi shindana na women rep. You can't. By now you should have something to do. Mumempotesha rada Mishi Mboko kabisa. Mpaka juzi a very important football tournament inaitwa Peace Tournament, mnaenda kuonesha your underpants huko. That was too shame. Mulijaibisha sana. Mwenzangu ameongea kuhusu vijana kuhakikisha wametafuta miradi, vijana kuacha uhalifu. Wewe unaongea kuhusu kabila. Shame on you, shame on you tena sana. Mishi Mboko, I told you last time you're losing your focus as an icon in ODM. So iwe funzo, Na iwe funzo kwa wengine. Totos, mimi nakwambia peupe, you can't be the only one in Changamwe, you can't be the only one in Jomvu, you can't be the only one in Likoni. Saiki Kisauni, ulikuja Nyali. Kwani wewe una akili wewe? Kura yako ni ya Jomvu basi kila mahali wewe una haya wewe. Shame on you. Change. You'll never get young. Miaka inaenda Totos. Look at yourself. Miaka inaenda. Na nitaongea na Bwana Nuru akuchukulia hatua, ueleze ni wapi ulimuona ametoa hizo pesa. Kwa Mheshimiwa Bezimba tena nasema ni asante. Mheshimiwa Zamzam nasema ni asante. Next 8th edition tutaifanya Mwakirunge ama huenda tukaifanya eneo lingine. Wanakera ilikuwa ni 7th edition, that's none of my problem. Wewe Totos mwenyewe nimesikia ukisema hata ilikuwa 7th edition gani? Ulikuja na Mama Zamzam wakati ulikuwa timu yake, tukifanya tournament annex ukiwa hapo. Kinachokusumbua ni ukware, ukware mkubwa ndio uko nao wewe mtoto. Huna jipya, ni kugonganisha watu tu. Are you new to Zamzam Cup Shanzu? Eh? Tukisema 7th edition unasema si 7th edition. Let it be 2, let it be 1, let it be 0 edition. As long we are doing something, that's all matters. We are not here to argue for something ambayo haisaidii. Mama Zamzam, be focused. Nenda mbele, fanya kazi na mheshimiwa wetu Bezimba. Fanyeni kazi. From next year nitahakikisha zile timu tulizungumza nazo nitazifuatilia unyo kwa unyo, ziweze kutoa certificate, ziwe empowered. We start speaking about football with empowerment, si football na finali peke yake kama mlivyotuahidi Mheshimiwa Bezimba na Zamzam. Asanteni.
Tunalala nawe, naamka nawe, natembea nawe.